بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mwenyezi Mungu atakabalie tulioyafanya na tunayoyafanya katika mwezi huu mtukufu na katika umri wetu uliobakia, na aturuzuku mwisho mwema, tuondoke duniani katika shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Atujalie Mola katika suada maqbulin, wema waliotakabaliwa, wala asitujalie ni katika ashqiya matrudin, waovu waliofukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Hanian, hongera ni ya wale waliofaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na khasara, kila khasara ni ya wale ambao walipoteza muda wakaingia katika kufuata matamanio ya nafsi, wakawa na kasal na tawani, uvivu na kuchelewa chelewa, mpaka leo mwezi umekwenda zaidi ya nusu umemalizika. Katika kumi hili la mwisho na katika masiku kama haya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipamba pepo yake na kuiambia, jiandae kwa waja wangu as-saimin, waja wangu wale waliofunga hakika, waliofunga wakaacha kula wakaacha kunywa na starehe za halali, waliofunga wakaacha kutizama ya haramu, wakaacha kufungua masikio yao kusikiliza ya haramu, wakafunga ndimi zao wasizungumze ya haramu, wakafunga kila kiungo chao, ikawa saumu yao ni saumu ya hakika. Wakawa hawakuingia katika Wale ambao wamepitia mambo matano ambao yamuharibia mwenye kufunga saumu yake. Khamsun yuftirna saim, mambo matano humuharibia aliyefunga saumu yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema alghiba, alkadhib walghiba wanamima, kuzungumza urongo, kusengenya, kutongeleza, kutia fitna, na an-nadharu bishahawa, kutizama kwa matamaniwa. Yote haya ni katika jumla ya maasi yanayopitia katika viungo tulivyo navyo, kana kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia ya kuwa mukitaka saumu zenu mzitakabaliwe, si masala na kuacha kula na kunywa peke yake na starehe za halali kwenye vitanda vyenu, la, bal ni kufunga kila kiungo amma haramahu Allah, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Mwenyezi Mungu huiambia pepo, jiandae na waja wangu as-saimin, wale waliofunga katika hali kama hizo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabb. Kwa kufukizwa pepo, kwa kuamrishwa na Mwenyezi Mungu ijiandae kuwapokea na kuwatamani na kuwa na shauq na wale ambao wameishi katika ibada ya saum, na hasa katika ule mlango ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema, inna fil jannati bab, peponi pana mlango ambao yuqalu lahu ar-Rayyan, huitwa ar-Rayyan, la yadkhulu minhu illa as-saimun, hakuna watakaoingia peponi kupitia mlango hono illa wenye kufunga. Yuqalu ama yunada aina as-saimun, kutanadiwa siku ya kiyama, wako wapi wenye kufunga? Fayaqumun, wasimame, wahum qalilun, wasimame na hali ya kuwa ni wachache. Yani dunia mzima, mashariki al-ardhi wa magharibaha, mashariki mpaka magharibi, Waislamu wainuke, wenye kufunga ni wachache. Waambiwe ingieni peponi kupitia mlango hono, waingie. Watakapoingia mlango utafungwa, la yadkhulu minhu ghayrahum, hakuna watakaoingia kupitia mlango hono isipokuwa wao peke yao. Kwa nini wawe ni wachache? Kwa sababu ya population ya dunia mzima, Waislamu ni kidogo, wasoko Waislamu ni wengi? La, si sababu ya hiyo, bal ni sababu ya ile saumu ambayo yatekelezwa leo wengi katika sisi ni sura na picha ya saumu, lakini ni saumu ambayo haina roho. Saumu ni picha na mwili tu wa saumu. Tumeacha kula, tumeacha kunywa, lakini saumu yenyewe haina roho. Bimaana haina ibada, haina sala, haina adhkar, haina i'tikaf, haina al-amru bil ma'ruf, haina an-nahyu 'anil munkar, haina yule aliyefunga yeye mwenyewe kujikataza na kujizuilia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha. Katika kumi hili la mwisho na katika mfano wa masiku kama haya, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza kwamba ndiyo masiku ya itqum minan nar, ya watu kuachwa shingo zao huru na moto. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa jami'al muslimin min nar. Baada ya kupita katika kumi la rahma, baada ya kupita katika kumi la maghfira, twaishi katika kumi la itqum minan nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na ahwalu yaumil qiyama, vituko na vitisho vya siku ya Kiyama. Ni siku gani hiyo? Ni ile siku ambayo Mwenyezi Mungu asema yauma tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadh'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Utaona watu wayumba yumba kama walevi na hali ya kuwa hawakulewa. Ni siku ambayo yule ambaye anyonyesha atamtupilia mbali mtoto, baada ya kwamba duniani alikuwa na hunu, alikuwa na kite na sikitiko na mtoto wake, lakini kwa vituko vya siku ya Kiyama atamtupilia mbali yule mtoto.
Siku ambayo Mwenyezi Mungu atuambia yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Siku ambayo hakuna sehemu isipokuwa ni moja kati ya sehemu mbili peke yake. Sehemu mbili peke yake. Fakhtar li nafsika ayya dari takhtaru, ni pepo ama ni moto. Hasa katika kumi hili la mwisho kuna nafasi ya pekee ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuelezea kuwa waweza ukaingia katika fungu la utaqa minan nar, fungu la wale ambao wataachwa shingo zao huru na moto, katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa katika masiku haya ya mwisho mwezi kwenda kumalizika. Ashabul janna na ashabun nar, watu wa peponi na watu wa motoni, ni gurupu mbili za binadamu wote na majini wote. Yani katika majini na binadamu gurupu ni mbili peke yake tulivyoelezewa katika Qur'ani kwa mauqifu ya siku ya Kiyama. Imma ni katika watu wa peponi ama ni katika watu wa motoni, na ni gurupu mbili ambazo hazifanani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Hawalingani, hawawi sawa wala hawafanani. Ashabun nari, watu wa motoni, wa ashabul janna, na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio waliofaulu, baada ya kwamba hapa duniani walikuwa wakionekana ni watu hawana maana, walikuwa wakionekana ni watu wana takhalluf, wako nyuma, walikuwa wakionekana ni watu ambao wataacha shughuli zao waende misikitini wakasali, wakionekana ni watu ambao bado yani akili zao zimefungika. Walipokubaliwa na Mola wao na Mwenyezi Mungu alipotizama nyoyo zao akawaona hawa ni wa kweli, pamoja na hali mzuri ambazo wengine waishi nazo katika dunia hii, Mwenyezi Mungu akaandika majina yao kwamba hawa ni katika watu wa peponi. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao ya Rabb. Hao ndio waliofaulu kwa sababu ya maandalizi makubwa ambayo yako ndani ya pepo. La ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun amma alladhina amanu wa 'amilu s-salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun wa amma alladhina fasaqu fama'awahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. Mwenyezi Mungu atuambia fala ta'lamu nafsun, nafsi haijui. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, wale qurratu a'yun mahurul ain na wildanun mukhalladun, vitu za macho ambavyo vimeandaliwa waja wema siku ya Kiyama. Nafsi haijui wako katika hali gani watu hao, thamani yao ni kiasi gani, ni starehe ambayo ina tamu kiasi gani. La ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hayo ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa kuwa ni malipo kwa yale ambao walikuwa wakiyafanya katika dunia kama hini. Yale ambao walikuwa wakiyafanya katika dunia kama hini, Mwenyezi Mungu amewekea malipo ambayo la ta'lamu nafsun, nafsi haijui. Kama Mtume alivyozungumza, fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo pana starehe ambazo jicho halijaonapo, sikio halijasikia, wala haijapita katika mawazo ya mtu yoyote. Hakuna mchoraji plani ambao ajua nyumba ndogo peponi iko namna gani. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa amzungumza mtu wa mwisho atakayetolewa motoni, kwa sababu wako katika ambao wataondoka katika njia za sawa watakwenda kuchomwa siku ya Kiyama kulingana na madhambi yao. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabb. Hatuwezi hata tembe ono moto. Yule atakapotolewa katika moto, Mwenyezi Mungu amwambie ingie peponi, nenda kachukua nafasi yako peponi. Akaenda akitizama, aona kumejaa, arudi kwa Mola. Mwenyezi Mungu amwambie nimekwambia nenda ukaingia katika nafasi yako peponi. Akaenda akitizama zile sehemu ambazo kwamba ziko karibu na yeye, aona kumejaa. Mwenyezi Mungu amwambia kuna sehemu ile ambayo iko empty, iko tupu, ile sehemu iko fadhi, nenda, ile ndio sehemu yako. Mtume atuambia akienda akiitizama ni mara 10 ya dunia mzima. Jannatin ardhuha as-samawati wal ard, pepo ambayo upana wake ni mbingu saba na ardhi saba zikusanywe zikunduliwe sehemu moja. Mbingu ya kwanza iwekwe hapa na mbingu ya pili iunganishwe na ya tatu iunganishwe na ya nne iunganishwe mpaka zifike saba. Na ardhi ya kwanza iwekwe na ardhi ya pili iunganishwe na ya tatu mpaka ifike saba. Ndio upana wa pepo. Ni dunia mara ngapi? Hiyo ndio pepo ya chini atakaoingia hoyo mtu wa mwisho ambaye atatolewa katika moto baada ya kuchomwa kulingana na madhambi yake asafishwe. Jazaan bima kanu ya'malun la ta'lamu nafsun, nafsi haijui zile starehe ambazo Mwenyezi Mungu amezificha, lakini hao ni malipo. Jazaan bima kanu ya'malun. Amma alladhina amanu, ama wale ambao wameamini kwa kuwa la ilaha illa Allah, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Amma alladhina amanu, ama wale ambao wameamini kwamba Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Amma alladhina amanu, ama wale ambao wameamini kwa kupitia nguzo za imani sita zote. Ama wale ambao wameamini yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ayataka. Amma alladhina amanu wa amilu salihat, wakafanya na mema yenye kusulihi. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Amma alladhina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa, hao ndio wao pepo ambao Mwenyezi Mungu ameipatia jina kwa jannatul ma'wa. Nuzulan bima kanu ya'malun, hayo ni mashukio kulingana na yale ambao walikuwa wakiyafanya. Walikuwa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, walikuwa wakiacha usingizi wao usiku, wakikesha na ibada, usingizi wakiuatilia mbali, wakifunga mchana, wakiacha kula na kunywa na starehe za halali, wakijifunga katika misikiti, wakitoa walizonazo katika mifuko yao. Pepo ndio itakaokuwa mashukio yao. Wa amma alladhina fasaqu, ama wale ambao wamekuwa mafasiq, famaawahumun nar, mashukio yao ni motoni. Sallamana Allahu wa iyyakum min an-nar. Mwenyezi Mungu atusalimishe na moto ya Rabb, asituonjeshe wala asituonyeshe wala asitunusishe harufu yake. La yastawi ashabul nari wa ashabul janna, hawawi sawa, hawalingani watu wa peponi na watu wa motoni kwa tabia zao toka hapa duniani. Watu wa peponi na watu wa motoni sio kuwa hawalingani siku ya Kiyama kwa kuwa hawa wametoka peponi na hawa wametoka motoni, la hasha wakal, bal hawalingani watu wa peponi na watu wa motoni hata hapa duniani. Matendo ya watu wa motoni hapa duniani si sawa na matendo ya watu wa peponi hapa duniani. Watu wa peponi hapa duniani sifa zao ni zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza ndani ya Qur'an. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, wasikitikiana wao kwa wao. Bimaana ikiwa huna sikitiko na mwenzako aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Huna sikitiko na mdogo wako, huna heshima na mkubwa wako, wewe umekosa sifa katika sifa za msingi za watu wa peponi. Ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada. Ukiwatizama hao watu wa peponi hapa duniani utawaona wao katika ibada ya swala si wavivu, sio wale ambao idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Hawaingii katika gurupu hilo, wakisimama katika swala huwa hawana uvivu. Sifa zao hapa duniani ni tofauti na watu wa motoni. Si masala ya kusikitikiana, si masala ya ibada, si masala ya muamala. Hakuna waaminifu hapa duniani zaidi ya watu wa peponi. Watu wa peponi amana yao, uaminifu wao hapa duniani kiasi cha kuwa anayewaona asema hapa mimi hata sina haja ya mkataba, usoni hunu ninauona, khalas, sina haja mimi hapa mkataba. Bwana wataka ngapi? Wewe ni shahidi ya huyu, wewe umtokea ushahidi hunu, wewe wakubali haya, basi madamu ni wewe mimi nimesalim amri. Kwa sababu zile athar na anwar, nuru ile ambayo Mwenyezi Mungu amewekea huko kesho siku ya Kiyama, laiha zimemetuka hapa duniani katika nyuso zao. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpatia nuru kama hiyo, basi hana tamaa huyo. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna. Hapa duniani watu wa motoni huwezi ukawafananisha na watu wa peponi kwa tabia zao chafu, tabia ambazo hata binadamu hata mnyama saa nyingine tabia kama zile husita akakoma akafikiria kufanya. Watu ambao Mwenyezi Mungu amewazungumza katika dunia akisema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bal wao wamepotea zaidi, hawana akili, kana kwamba hawana macho ya kutizamia, kana kwamba hawana masikio ya kusikilizia, kana kwamba hawana chochote ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia kuweza kurudi nyuma. Wakaenda baadhi yao huingiwa na tanabuhi, na hiyo ni neema katika neema Mwenyezi Mungu, wakarudi nyuma. Lakini kuna wengine hutokemea wakaendelea wakamaliza umri wao katika upotevu kama hono, na wakaondoka duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki hata kuwatizama. Wakaondoka duniani, Mwenyezi Mungu amewakasirikia. Wakaondoka duniani na tayari majina yao yashaandikwa kwamba hawa ni katika watu wa motoni. Watizame katika mazungumzo yao wanapozungumza. Mtume alayhi salatu wasalam akuhusia wewe uliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, jitofautishe hapa duniani na watu wa motoni. Usikubali kupambika na sifa katika sifa za watu wa motoni hapa duniani. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna ar-rajula la yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mtume atuambia jilazimisheni na kuzungumza ukweli, kwani ule ukweli ukiuzungumza wakupelekea katika wema, na wema wampelekea mtu katika pepo. Na mtu hatoacha kuzungumza ukweli na ajipotolea katika maneno yake yote awe mkweli, mpaka illa hatta bimaana illa, yani illa ataandikwa, hatta yuktaba illa ataandikwa jina lake kesho siku ya Kiyama kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani ni siddiq. Adhim, itukuze daraja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandika wewe mbele yake kwamba fulani bin fulani ni siddiq. Ameingia katika wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu na wakafanya mema na wakawa katika wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin wa iyyakum wal kadhib.
Jitahadharisheni na urongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, urongo wampelekea mtu katika ubaya. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na ubaya wampelekea mtu katika moto. Wa inna ar-rajula la yakdhibu, na mtu atazungumza urongo, wa yataharra al-kadhiba, na ajipotolea kuzungumza urongo katika mazungumzo yake, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba wal iyadhu billah, illa ataandikwa hoyo mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni kadhab. Yani ukitaka wewe kumjua mtu urongo, basi nenda ukaketi na fulani mpaka amekuwa hupigwa mifano na watu. Yule bwana akikwambia maji ya bahari yana munyu, basi nenda ukayaonje. Akikwambia maji ya bahari yaonja chumvi munyu, basi nenda mwanzo ukayaonje, kwa sababu apigiwe mfano kwamba fulani ni kadhab, jirongo hili. La yastawi, hawawi sawa watu wa peponi na watu wa motoni kabla ya kwenda huko siku ya Kiyama. Masakinu ahli nar, maskini mno watu wa motoni. Ndani ya moto watakuwa wakichomeka, ndani ya moto watakuwa wakiadhibiwa, ndani ya moto watakuwa hawana nafasi ya starehe yoyote. Ndani ya moto watatamani wazungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamwambie malaika ambaye ni mwenye kushika hazina za moto, tupe nafasi tutake msamaha kwa wewe Mola wetu. Mwisho wa kwisha, baada ya kilio chote wanacholia, huwaambia wale malaika, ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni tena msinitelete, sitaki kusikia kelele. Kullama nadijat juludun, kullama nadijat badalna juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila ngozi zikichomeka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huregesha ngozi nyingine ili waonje adhabu. Waliyadhu billah. Ya Rab, hatuwezi moto wako, hata kama tumekuasi ya Rabbi, tusamehe makosa yetu kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Walikwenda wakafanya uchunguzi, kwa nini itajwe masala ya ngozi hapa? Kullama nadijat, ngozi kile zikiyayuka, badalna juludan ghairaha, tubadilisha ngozi nyingine ili waonje adhabu. Wakaenda wakafanya uchunguzi mara mbili, ni adhabu gani kali kwa binadamu katika kuadhibiwa? Ni kutolewa ngozi ama ni kukatwa kiungo ama ni kunyimwa kula na kunywa? Wakapata hakika kwamba hakuna adhabu yenye kutia uchungu kwa mwanadamu kama kutolewa ngozi yake na hali ya kuwa pasi na kudungwa sindano ya ganzi. Uchungu sana. Hata wakipiga mfano wa uchungu wa mauti, wakati Israeli atakapokuwa atoa roho ya mja, basi hupiga mfano wa mtu kutolewa ngozi yake hali ya kuwa yuko hai na hakudungwa sindano ya ganzi. Sehemu ya kwanza uchunguzi. Sehemu ya pili waliofanya, walisema hii ngozi ikishatoka kuna dawa yaweza kuregesha, kwa sababu Qur'ani ikiwa imezungumza watu wa motoni itakuwa ngozi yao ikibadilishwa, ina maana lazima hii ngozi ikitoka kuna ngozi nyingine yaweza kumea juu yake. Wakapata kweli na dawa duniani zimeenea, aliyechomeka kuna dawa, sijui dawa ya kibulushi, sijui dawa kinini, ukipaka ngozi hurudi kawa iko sawa. Ina maana kwamba ni maneno ya hakika, wanaomuasi Mungu, waliomkufuru Mungu, waliomshirikisha Mungu, kesho siku ya Kiyama wana adhabun alim, adhabu yenye kutia uchungu sana. Hani'an li ahli aljanna, hongera ya watu wa peponi, watakuwa wakitanaam katika pepo. Wana wildanu mukhalladun idha ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira 'aliyahum thiyabu sundusin khudhrun. Wana starehe ambazo ukizizungumza basi waona dunia haina maana, kweli ni mata'ul ghurur, ni starehe za udanganyifu, starehe chafu. Dunia dania hawadithuha kathira, aishatuha hagira, muddatuha gasira, la yahris alaiha siwa a'mal basira. Haina maana yoyote. Na juu yoyote ndani ya pepo hiyo ikutoshe kuwa watakuwa wako katika sehemu ambayo ndani yake pana Sayyidul Khalq alayhi salatu wasalam. Fi jannatin ma shaqani min wasliha illa likauni alhibbi fiha khayyama, katika pepo ambayo alimamu Ali bin Muhammad al-Habshi atuambia kwamba haikunitia shauq mimi kuitaka hiyo pepo na kuikimbilia Isipokuwa ndani yake pana kipenzi, pana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na yeye mwenyewe Mtume asema, ambaye hatoniona mimi siku ya Kiyama huyo hana maana yote. Wailul liman la yarani yawm alqiyama, ole wake yule ambaye hatoniona siku ya Kiyama. Ya Aisha, waman la yaraka ya Rasulullah, nani ambaye hatakuona ya Rasulullah? Qala man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, yule ambaye nitatajwa mbele yake na asinisalie ya Aisha, uso hunu siku ya Kiyama hatauona. Uso wa Bwana Mtume Muhammad hauonekani na watu wa motoni. Ashabu nar, watu wa motoni hawatoweza kuona uso wa Bwana Mtume Muhammad. Nani ashabu nar? Wale ambao duniani wameweza kutumia macho yao wakatizama ya haramu. Baada ya Mwenyezi Mungu kuwaambia katika Qur'ani, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Baada ya Mwenyezi Mungu kuambia qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun, waliotumia macho yao vibaya duniani hawataona uso na umemetuka nuru wa Bwana Mtume Muhammad. Kwani ni uso ghalia, alwajhu alanwar alazhar, uso na umemetuka nuru, uso ambao hakuna uso kama hono. Wa muhayyan kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u, sallallahu alayhi. Laitahu khassani biru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Ya Rab, ikiwa hii saumu imestakabali ya Rab, basi kwa baraka ya hawa wenye kufunga ya Rab, usituondoshe na sisi duniani ila tuone uso hono, uso anaosema man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona usingizini basi huyo ameniona hakika. Fa inna shaytana la yatazayyabi, shaitani hawezi kujipamba kwa pambo langu. Wa man raani fil manami fasayarani yaqdha, na atakayeniona usingizini basi huyo ataniona akiwa yuko macho kabla hajaondoka duniani. Ya Rabbi, tushuhudishe na sisi uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Watu wa motoni hawatoweza kuona uso wa Bwana Mtume Muhammad kwa sababu tabia zao hapa duniani zimekuwa ni chafu. Vipi mwenye tabia chafu aweze kwenda kumuona sahibul khuluqil azim, mwenye tabia iliyokuwa kubwa? Wa innaka la ala khuluqin azim la yastawi alkhabithu wat-tayyibu, wachafu na wazuri ama kizuri na kichafu hakilingani. Na Mwenyezi Mungu yeye alipokuwa ni mzuri hakubali illa kizuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Mbali na starehe nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka, zuyina linnasi hubbu shahawati, ilipokuwa watu wapenda wanawake, Mwenyezi Mungu ameweka wanawake huko siku ya Kiyama. Wakawaiba atraba wakaasan dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Wa hurun 'ain kaamthali al-lu'lu'i al-maknun, pana hurul 'ain alhatka alladha'idh wal amani 'anil bidh al-awanis fil jinani ta'ishu mukhalladan la mauta fiha وتلهو في الجنان مع الحسان تنبه من منامك إن خيرا من النوم التهجد بالقرآن. Ikiwa waitaka lazima man talaba al-ula sahara al-layali tarumu al-izzata thumma tanamu laylan yaghusu al-bahra man talaba al-laali. Mtaka cha mvunguni sharti ainame, wewe wataka huru al-ain. Ukisikia pana thayiban wa abakara, pana wake wakuu na wale ambao ni mabikra, mahuru al-ain ambao wingi wao ni kiasi chako wewe cha kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fil janna. Wallah huwa babullah, wallahi Bwana Mtume Muhammad ni mlango wa Mwenyezi Mungu. Wa kullu mri'in ata dunahu lam yadkhuli. Wewe tizama daraja za peponi afunganishiwa na Bwana Mtume Muhammad. Wanawake wa peponi ni kiasi cha swala yako kwa Bwana Mtume Muhammad. Awwalu man yadkhulu aljannata Muhammad, mtu wa kwanza atakayeweza kuingia peponi na kufungua milango ya pepo ni Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Plani ya siku ya Kiyama ama ramani ya siku ya Kiyama Qur'ani imetupatia katika Wadul Mahshar, uwanja wa kufuliwa siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ile wadi, jangwa lile, watu watakapokuwa wayumba yumba, twende kwa Adam mpaka tufike kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, tutamani kufanywa hisabu, kisha Nabii Allah Isa atulekeze kwa Mtume Muhammad, na tukifika yeye mwenyewe ajipige kifua. Baada ya hapo, baada ya kufanywa hisabu, wa motoni kupelekwa motoni na wa peponi kupelekwa peponi, ni kupita katika sehemu ambayo yaitwa Sirat. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yoyote katika nyinyi illa ataikanyaga Sirat. Sirat ni jisrun ala matni jahannam, ni bridge ambayo iko juu ya moto wa Jahannam. Bimaana utaikanyaga Sirati kama bridge, chini yake kwa roroma moto, moto tete zake, mroromo wake, mvumo wake, waliyadhu billah. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa jamia almuslimina minan nar. Sirat, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia ni adaqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, ni nyembamba zaidi kuliko nywele na yakata kuliko upanga. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa ataupita moto wa Jahannam, ataikanyaga Sirat. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajji alladhina ittaqaw, tutawaokoa wale ambao wamekuwa ni wacha Mungu, wale ambao ni wacha Mungu tutawaokoa. Wanadharu adh-dhalimina fiha jithiya, wale madhalim walioondoka duniani hali ya kuwa ni madhalim waliokosa rehema za Mungu watakuwa wakiporomoka katika moto wa Jahannam. Mbele ya Sirat, Bwana Mtume Muhammad asema itakuwa mmesimama mimi, kila ummati wangu wakanyaga aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huwa nikisema Allahumma sallim, Allahumma sallim, e Mola msalimishe huyu, ya Rabbi msalimishe apite. Bimaana hata katika Sirat hatutaweza kuokoka illa kwa nguvu za Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, hawalingani watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio waliofaulu, kwa sababu ibada zao hapa duniani walikuwa hata katika ibada wakienda ala ilmin, wakifanya ibada kwa ilmu. Ilikuwa hawafanyi ibada katika ibada zao kumuudhi mtu, la hasha wakati wacha katika hali zao za kawaida, ndani ya ibada zao ilikuwa hawana idha, hawalikuwa hawamuudhi mtu. Wakifanya ibada namna zinavyotakiwa zile ibada kufanywa. Tambihi, leo katika kumi la mwisho twatoka wengi twenda misikitini kuswali tahajjud, qiyamul layl. Naam, kana yashuddu almizara sayyidul khalq alayhi salatu wasalam, alikuwa akijifunga masombo, walakin itakuwa tumekosea sana wakati itakapokuwa sunna tumeipatia kipawa mbele, faradhi tukaiwachilia mbali. Yani tutoke tukaswali tahajjud qiyamul layl katika misikiti, tufanye na idhaa, tuwaudhi na watu, tufungue na makopo, maspika nje ya roroma, masauti, watu wamelala majumbani saa 8 za usiku, saa 9. Kisha baada ya tahajjud tutoke tuende majumbani tupumzike, swala ya alfajiri tupite. Ha, shal maana, ina maana gani? Yani wewe umeipatia kipaumbele sunna, kisha alfajiri swala ambayo inna Qur'an alfajiri kana mashhuda ya kupita. Yani umekubali wewe shetani akukojolee masikio yako, na umekubali uteseke kuacha usingizi usiku katika watu wamelala. Swali tahajjud na alfajiri uiswali kwa jamaa. Ama mtu aswali tahajjud msikitini, lakini alfajiri aende akaswali wapi? Nyumbani. Kana kwamba Bwana Mtume Muhammad hakusema nimekuwa na hamu nimwatie mtu aswalishe, nitoke nende katika majumba ambayo watu hawaji kushuhudia alfajiri, niwachomele mbali majumba yao. Mwenyezi Mungu atuache shingo zetu huru na moto. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya pepo. Abwabul janna thamania, milango ya pepo minane hufunguliwa kwa asaimin. Ya Rabbi, na sisi tumefunga, pamoja na kuwa saumu zetu zina upungufu ya Rabbi, lakini tukubali ala ma fina, bifadlika qbalna ala ma fina. Ya Rabbi, tutakabalie kwa vile tulivyo ya Rabbi, Urongo tumezungumza, masikio tumeyafungua katika haramu, macho tumetizama ya haramu. Itarafna bidhunubina, tumeitambulisha na madhambi yetu ya Rab. Dhunubun kaamthali aljibal wa ti'dad arrimali wa mikyali albihari alghazirati, madhambi yasiokuwa na mfano ya Rab. Walakin wewe ni yule ambaye wakati ukisikia sauti ya mja wako akulilia asema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Ya Rabbi, tukuomba, hakuna kuomba ila ni wewe ya Rab. Ikiwa tuna madhambi, nani ambaye atatufutia ikiwa si wewe ya Rab? Wewe si ndio uliosema ya Rabbi, ikiwa waweza kuwaondosha watu dunia mzima na ukawaleta watu wengine. Na tumeshuhudia ya Rabbi, mufassirina wasema Mwenyezi Mungu asema haya kwamba lau nyinyi hamutomuasi basi ataleta watu wengine wa muasi apate kuwatubia na watakabalie toba zao. Ya Rabbi, na sisi katika waja wako tuliokuasi, tusamehe makosa yetu ya Rabbi. Usiondoshe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ila madhambi yetu umetusamehe ya Rabb. Dhiki tulizonazo umetuondoshea ya Rabb. Mitihani tulionao umetukhafifishia ya Rabb. Wagonjwa tulionao umewapatia shifa ya Rabb. Maiti zetu waliotangulia katika darul akhira wakundulie makuburi yao ya Rabb. Ya Rabbi, ya Rabb, usijalie katika hii ya Rabb katika wale ambao Mwenyezi Mungu hataki kuwasikia. La haula. Pana watu husema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabb, na Mwenyezi Mungu hufunga masikio yake. Ya Rabbi, usitujalie katika hao ya Rabb. Wallahi, toa sauti yako useme ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Rabb, ya Allah. Asa pengine kwa sauti yako wewe mmoja henda tukasikitikiwa sisi sote hapa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ni wangapi ya Rabbi ambao wakuita ya Allah? Jalie ya Rabbi tuwe ni katika wale waliofungulia masikizi yako ya Rabbi ukawaitikia ya Rabbi. Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila amezistiri aibu zetu, ametukidhia haja zetu, ametufungulia milango ya pepo minane. Ya Rab, ambaye hajasema la ilaha illa Allah ya Rab, katika waliotuzunguka katika majirani zetu tunaokutana na wao, tunaotangamana na wao, ya Rabbi zilainishe na nyoyo zao wapate kusema la ilaha illa Allah ya Rab, wapate kuokoka na adhabu yako siku ya kiyama ya Rab. Wallahi hakuna anayeweza adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya wanaosema ya Allah, kwa baraka ya wanaosema la ilaha illa Allah, ya Rabbi tukidhie kile tulionao. Ya Rabbi tupatie duniani mazuri, ya Rabbi tupatie akhera mazuri, ya Rabbi tuokoe na adhabu ya moto. Ya Rabbi, kama ulivyotuwezesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja na kuwa si wa kweli sisi ya Rabbi, lakini ukatuwezesha kuweza kufanya ibada, tukuomba ya Rabbi utudumishe katika hali hini hini ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama, iwe ni ujra wa thawabu na ibada zaendelea kwetu sisi ghairu munqati, mpaka tutakapofufuliwa siku ya kiyama tahta rayati habibika Muhammad. Ya Rab, wewe si ndio uliosema wala sofa yu'tika rabbuka fatardha, utampa kipenzi chako Muhammad mpaka aridhike ya Rab. Na tumeshuhudia yeye ndiye aliyesimama akasema ya Rab, idhan la ardha wa wahidun min ummati fi an-nar, sitoridhika na mmoja katika ummati wangu wako motoni. Ya Rabbi, na sisi tumeshuhudia kwamba wewe hakuna mola isipokuwa ni yeye peke yako, na tumeshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wako. Kwa baraka ya kipenzi chako ya Rab, tusamehe na sisi madhambi yetu ya Rab. Ya Rabbi, ukusamehe kipenzi chako atafurahika Muhammad. Ya Rabbi, ikiwa umpatia mpaka aridhike ya Rab, ataridhika ikiwa ameona msamaha wako umeuteremsha kwa tuliohudhuria hapa ya Rab. Teremsha msamaha wako kwetu sisi ya Rab, ili iwe ni furaha kwa kipenzi chako Muhammad ya Rab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Assalamu alaykum wal afwa minkum.